Wacha kufanya niumie moyo wangu. Mimi nang'ang'ana na watoto na wewe uko tu starehe, unakula starehe. Ukuje tuongee tujue vile tutalea watoto. Mimi haja yangu Kituo ni watoto wangu wasome. Mimi si kusoma mimi mwenyewe. Na ningefurahia sana watoto wangu wange graduate, wapate kazi nzuri, wasifanye kazi yenye nafanyaga. Juu naumiaga sana kwa jua. Sasa nataka wafuate hiyo njia yangu. Ningetaka wasome kama baba yao. Unaona baba yao ni deputy principal mzima.
Urudi tu home unilipie school fees, hadi mama anahangaika, hadi analia juu yako. Saa hadi yeye ana pesa hizi za melon haimsaidii juu hadi anaweza pata kama 200 na haiwezi tusomesha.
Ndoa tu kwa sababu ya watoto wake. Siwezi taka watoto wa mtu wateseke wakiwa wanalia. You know, machozi ya mwanamke ikifikia Mungu inakuwa kitu ingine. Maybe maisha yangu inaweza sambaratika tu once. Don't think there is a way mtu atatoka huko akuje tu aseme mimi ni bibi yako, niko na watoto, and the way wameongea kwa hiyo drama, nimeona kumbe ni watu wanajuana.
Okay. Hold on kiasi manze. Before you continue watching, we are here to advertise jobs. If you have a job to advertise like furnitures, plots, lands and apartments, unataka kuuza ama unataka kurendisha ama unataka kununua, we are here to advertise as Wana Kituo Smart KE TV. Without forgetting, pia tunauzanga dawa za herbal, dawa za kienyeji, dawa kama za kuumwa na tumbo, kuendesha, kufura tumbo, kufura miguu, dawa za ugonjwa za zinaa kama STI na UTI. Tunauza hizo dawa zote kama unaumwa na tumbo na kama bado ukienda period unaanza kuumwa na tumbo na kufuga. We are here kuadvertise kazi zetu na kuuza dawa. If you want to reach us, call the number that's on screen or 07 14 15 22 08. You can call us or WhatsApp us. Thank you. Okay. Hello guys. Hello guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Masaa ni saa 11 jioni inaelekea saa 12 ya jioni sana, na asubuhi kuanzia saa 4 asubuhi tumekuwa na mambo mengi. Wakati ambapo bibi ya mwalimu alikuja akatuchukua akatupeleka kwa mtu. Na wakati ambapo alitupeleka mliona venye mambo yalikuwa. Niliacha hapo vita ikiwa inaendelea wakigombana, lakini ilifika mahali huyu mwanamke akaelewa, bibi ya teacher, ile the first wife. Akaelewa na akasema wacha niende tuone venye itakuwa. So ilibidi tutoke wote tuweze kuelekea. Lakini ikifika tukiwa tu pale, the go wife to teacher huyo mdogo mwenye sio alikuwa anajiita Mary ama hii inaitwa Mary. Yes, aliweza kutoka. So akaweza akapiga simu baadaye akasema angependa sana kujua waliongea nini before tutoke na walikuwa na uamuzi gani. So ako hapa hivi, na before mimi nimuelezee kenye tuliongea, itabidi mimi ndakuuliza maswali kadhaa. Si ni kweli?
Yeah.
Ndakuuliza maswali kidogo ndo pia mimi ukinijibu nijue ni nini tunaongea kuhusu. Si ni kweli? So mimi ningependa kuuliza kwanza, kwa mtu asiyekujua, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mary Muthoni. Mimi ni bibi ya Mr.
Hata umjui jina?
Amesahaulika, ni vile nimekasirika, lakini nasikia hasira zimepanda zinafika huku. Mr. Okay, nimuite tu my husband. Acha nisimuite.
Hata hujui bwanako jina?
Imesahaulika, lakini nimekasirika, nasikia nimekasirika vibaya sana. So let me just call him my husband.
Okay.
Naitwa Mary Muthoni. Tulijuana na yeye 3 years ago. Yeah, na nitawaelezea vile tulipatana na yeye.
So ningependa kuuliza we unatoka maeneo ya wapi?
Mimi natoka Rongai. Tukipatana na Mr.
Mlipatana na yeye wapi?
Tulipatana na yeye alikuwa ameenda semi na Thika na mimi nilikuwa nimeenda biashara. Hapo tuligongana kidogo and then venye tulipatana sasa vizuri, there is my friend mwenye alikuwa na mtoto anafanya shule alikuwa anafanya before sasa apigwe transfer kuje huku Nairobi. Akakuwa hawezi pata nafasi ya kwenda mkutano, mtoto alikuwa na mkutano, so akakuwa hawezi fika huko kwa mkutano, akaniambia because I'm available naweza enda nimsimamie and that also. Nikaenda kwa mkutano, tukimaliza my husband was the class teacher to that child, so ika happen tukaongea na mwalimu because of progress ya mwalimu ya mwanafunzi, sorry. So tukabadilishana namba, Tukaongea ongea and then tukajipata tuna date.
So wewe ulikuwa kama umetumwa kuwa mzazi wa rafiki yako.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa umeenda kumsimamia mtoto wake. So hapo ndo mlianza kukatiwa na mwalimu.
No, okay, I can't say exactly ni kukatiana. Tuli exchange number just because of the kid, for the well-being of the mtoto masomo. Kutoka hapo vile tukaanza kuongea, tukaongea, tukaongea, tukajipata kwa relationship.
Mkajipata kwa relationship.
Yeah.
Nini kilichofanya upende mwalimu? Alikuconvince na nini?
Okay, I saw him, he was a hardworking man. Pia venye unaangalianga mtu future yake anaiona wapi maybe. Nikaona huyu vile mimi ninafikiria about the future na yeye tunaweza endana. Yeah, and he was a good looking man. Napenda mtu mrefu. Of course brown skin, yeye si mweusi.
Okay, during that time you was how old? Ulikuwa miaka mingapi?
And mimi sasa
Hiyo wakati mkijuana na mwalimu, ulikuwa na miaka mingapi?
nilikuwa na miaka 20.
Ulikuwa na miaka 20.
Yeah.
Yeye alikuambia ako na miaka ngapi?
Tukipatana na yeye aliniambia ako 35 years.
35 years. Ah, sasa sasa una expect akue 38.
Yeah.
But tumeambiwa ako 50 something. 40 anaelekea 50. So kulingana na hii kitu venye imefanyika, mlianza aje ndo kwanza ulisema ni maendeleo gani mmefanya naye?
Okay, tukipatana na yeye alikuwa na hustle, mimi nilikuwa na hustle, so vile tulipatana mindset ikakuwa inaenda place moja. Tumenunua shamba, tumejenga, we were about to relocate, tumenunua gari. Yeah.
Mlikuwa hiyo nyumba tulipata ni yako ni yenu ya kununua ama ni ya kulipa rent?
Yenye tulikuwa tunaishi mmetupata, hiyo tulikuwa tunalipa rent.
Na mnalipanga pesa ngapi?
Tulikuwa tunalipa 27K.
27,000.
Yeah.
Yes,
Yeah. So tulikuwa tunalipa hiyo nyumba ilikuwa we were staying there. We had some few months alafu we relocate to the new house yenye tumejenga.
So kuna nyumba mmejenga mahali.
Yeah. Yenye tumenunua shamba.
Okay, tukuje polepole, tukuje polepole sasa.
Okay.
Tukuje polepole. Maswali unayajibu kulingana venye nataka. Hii nyumba mnaenda kurelocate muende mkae sasa saa hii for now. Na hizi vitu mmenunua. Nani ndiye msimamizi wa hizo vitu? Mwenye amenunua ama mmenunua wote ama ndio msimamizi?
Tunaweza sema tumenunua after tumepatana, although vitu zote tumeziweka kwa jina moja, you know you can't go be shingo haipiti kichwa. So tukaziandika kwa jina ya mzee. Yeah, but tumebuy sisi wote, we have contributed both of us, tumezinunua tukaweka kwa jina yake.
Oh, mumeweka kwa jina yake.
Yeah.
Nani alicontribute much?
Maybe I can say I.
You.
Yeah.
Wewe ndio ulicontribute sana?
Yeah. Of course nilicontribute sana. Unajua pale kwenye scandal singetaka kuanika mzee wangu juu hata nilipata ako na loans mingi, so pesa yake yeye akipata mostly inaenda kwa loans, so zangu tulikuwa tunatumia tunalipa rent and then the other things zenye tunafanya mnazijua za familia. Yeah.
Sasa wewe ulikuja ukajua, hukuwahi jua mwalimu ako na bibi?
No, hajawahi niambia ako na bibi, sijawahi suspect, sijawahi ona any red flag. Yani men, wanaume wanaweza jificha. Nimekuja kusoma kitu ingine leo.
Hamjai kaa chini akakupigia tu story ya maisha yake siku moja?
Okay, story tunapiga ya maisha lakini hatujawahi piga kuhusu relationship. Actually hajawahi niambia amekuwa kwa any relationship, so mimi sijawahi doubt, you know love is blind. But now sasa kutoka leo nimeona kumbe iko na macho, inafaa inakufungua macho.
Haya. So kwa hizi miezi 4 za nyuma, so umesema sasa amekaa miezi 3. So miezi 4 kuanzia nyuma kurudi, mwalimu alikuwa anaishi wapi?
Mwalimu alikuwa anaishi Rongai penye alikuwa anafanya kazi.
Wewe?
Mimi.
Ni yeye alikuwa anaishi Rongai ama wewe?
Oh, yeye alikuwa anafanya Rongai.
Yeye alikuwa anaishi Rongai.
Yeah.
Wewe ulikuwa unaishi wapi?
Mimi nilikuwa naishi tu hapa Nairobi.
Hapa Nairobi.
Yeah.
So mlikuwa mnapatana aje?
After tumepatana shule, so tulikuwa tunapanga yeye anakuja Nairobi, we go there, tunaenda kama tunaenda Green Spot, tuna have kasoda, tuna have kafun kidogo and then
Fun kidogo. Mnatafuta rumu, mnafanya mambo.
hapo kwa mambo tuache hiyo, ni mambo ya yetu na yeye.
Okay. So swali ningependa kuuliza, mlikuwa mmesema hamtapata mtoto.
Okay, yeah, those years, but penye okay, tuseme tu ni Mungu imekuja ika happen before tupate mtoto. 'Cause I don't, Sijui ningefanya nini. Tulikuwa on the process, tulikuwa tunapanga sasa vile tutapata mtoto juu tumejenga, tumenunua shamba, we are stable. Sasa tukaona mtoto tukipata, at least we can manage kulea mtoto bila stress. So, yeah.
Okay, sawa. So tukuje kwa leo. Mimi wakati nimetoka pale ndo nikuuliza maswali ya leo sasa. Mimi wakati nimekuwa pale imesemekana kuwa huyu mwanamke anataka kumchukuliwa hatua. Anataka kwenda kumripoti asiposimamia familia. Anampeleka shule kwa department ya mwalimu huko, aende kumripoti aweze kusimamia familia. The same same time akasema yeye anaenda kuleta familia wakae pale. Hata niliacha akisema mtoto wake anajiita Ann mkubwa. Mnalingana by the almost 21 years, 22. Hapo maybe unamlemea na mwaka mmoja ama miaka 2. Akasema ameweza kuja kuwaita wakuja wakae hapo kwako cause wewe ulitoka. Si ni ukweli? Na sijui wakati ulitoka sijui ulienda wapi. Ukitoka ulienda wapi?
Nilitoka kupunga hewa kidogo. Unajua sasa hasira ikipanda singetaka tugombane sisi wote kwa hiyo nyumba.
Ukirudi huko hujampata kwa nyumba?
Sijampata.
Nao pia hujawapata kwa nyumba?
Walikuwa wameshatoka.
Na hujajua wameenda wapi?
Hawajaniambia, so maybe wameenda kuongea huko, I don't know penye wameenda, but akirudi we'll sort that.
Sasa hivyo ndio iko. Walisema watakuja kuishi hapo wakiwa yeye na familia yake. Lakini mimi ndio swali kwako. Wewe umejua hii mambo ya yamehappen. Ni nini wewe mwenyewe unafikiria ama umeamua kuchukua uamuzi gani?
Mimi kama mwanamke siwezi taka mwanamke mwingine ateseke kwa sababu yangu. Nimejua saa hii ako na bibi mwingine na watoto. So nitasema I'm lucky cause sijapata mtoto bado. But sasa itabidi amerudi kwa familia yake. Mimi sitaki mtu akuwe analia machozi akiambia Mungu huyo mwanamke akufe huko, sitaki. So maybe we will just part ways. I know it's painful but we'll have to part ways. Angalie familia yake. Kitu tulikuwa tumenunua, kama ni mimi nilikuwa nimecontribute, tutagawana hivi. Yeah, and that's it.
So umeamua kujiondoa.
Nitajiondoa kwa ndoa yenyewe juu sasa hata mimi siwezi taka mtu mwenye atakuja kusimama in between me and mtu mwenye ninapenda. You know it's painful. Yeah, na mwenye sasa kama yeye ni bibi yake wako na watoto, maybe I don't know kama ni ukweli. Kama wako na watoto, alee watoto wake, achukue jukumu juu pia yeye siwezi taka maisha yake isambaratike. You know the moment ameshtakiwa maisha yake inakuwa haitakuwa vile ilikuwa tena. So I don't want that one. Mimi namtakia vizuri, nampenda. Na ndio maana ninasema nitajiondoa.
Unampenda na utajiondoa.
You just have to kutoka juu ya mapenzi. Yeah, juu sasa nikikaa hapo itakuwa tu inaniumiza. You know I don't like dramas. Hiyo drama imefanyika imenitosha, mimi sitaki drama zingine. Nitajiondoa tu.
Utajiondoa tu. So hivyo ndio mwenyewe umeamua.
Yeah.
Unataka tu kujiondoa, uende ukae maisha yako.
Mimi. Yeah.
Sasa yeye in case akatae, aseme hizi vitu mlinunua na yeye ama aliandika kwa jina yake. Naweza kusema hizi vitu ni zake. Wewe utafanyaje?
Tutaifanya ikuwe legal. Tutatafuta sheria. We just have to hire a lawyer tuende to sort these things out. You know, tunapendana. That's one thing I know. Ananipenda nampenda, so kwa watu wanapendana si ngumu kusolve vitu. You don't just have to fight.
Na unajua mkiachana hampendani tena. Unajua hivyo?
Okay, hatutaachana ile ya vita. 'Cause for me, I don't
Na yeye akikataa, unajua umejua unaweza taka kuachana na mtu in a good way, lakini huyo mtu naye
Amekukwamilia.
unaona hata watu kufight kwa ndoa ama watu kufight kwa relationship ama watu kufight ati mwanamke anapigana na mwanamke mwenzake kwa sababu ya mume ama mume anapigana na mume sababu ya mwanamke, haikuangi ati wote wanataka kupigana. Umejua hivyo? Wewe utaona mimi nataka wewe hutaki kupigana, lakini unajua mwanamke anataka kupigana, so wewe utaacha upigwe ati sababu hutaki kupigana, utajidefend, na hiyo kujidefend ndo kupigana.
Kupigana.
That is how an example. So wewe maybe umetaka muachane in a good way, lakini yeye hiyo usishike, lakini yeye hataki muachane in a good way. What will you do? Ni swali nimeuliza tu.
Sasa hapo itabidi tumekaa chini na yeye. We reason like mature people. Nimwelezee juu of course amenidanganya. Ikifikia mahali ako na familia mimi sijawahi jua, That's one thing amenidanganya. Mimi hajanipata na mume, so I'm clean. Ya kwanza amenidanganya, ya pili that's a heartbreak. Of course inaniuma. Juu how do you come unaniambia oh, sina bibi sina, and then all of a sudden mimi nimekaribisha tu wageni. You know, walikuja kwa amani, very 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 peacefully. Wakaniambia tunataka kuongelelea kuhusu school fees, so I let them in. I didn't know them, kumbe ni bibi yake. You know, that's a heartbreak. Inauma. Inauma, inaniumiza sana kujua ukweli kuwa ako na bibi. So we just have to reason like mature people, cause mimi drama sipendi. Otherwise akitaka drama tunaweza enda nayo.
Mlikuwa huyo mwanamke?
Yeah.
Mlikuwa mshapelekana kwa wazazi, wewe na mwalimu?
Tulikuwa tunapanga tu kuenda kwa wazazi tuseme kwanza, hatukuwa tumefikia kwenda kusema sababu tulikuwa 3 months. Ilikuwa inafaa tusomane kwanza sisi wenyewe tujue before wakati tulikuwa tunajuana, kama ulikuwa unanificha nilikuwa najificha, alafu sasa tuende kwa wazazi. You know, before muende kwa wazazi mna happen mjuane vizuri, alafu sasa muende mwambie mzazi huyu nimempata huyu hivyo. So tulikuwa tunapanga the way tulikuwa tunapanga kupata mtoto, this time is the way tulikuwa tunapanga tuende kwa wazazi tuwaambie at least tukue official.
Na mkikaa naye huwa anakupeleka aje? Venye tu mnaishi naye huwa anakupeleka aje?
He's not violent, he's a very good man. Actually, he's the man of my dreams. Ni vile tu imehappen kumbe ako na familia. And cause mimi sitaki mtu avunjike, familia ya mtu ivunjike kwa sababu yangu. Itajiondoa tu kwa sababu ya watoto wake. Siwezi taka watoto wa mtu wateseke wakuwa wanalia. You know, machozi ya mwanamke ikifikia Mungu inakuwa kitu ingine. Maybe maisha yangu inaweza sambaratika tu once na nijipate kumbe tena nimekuwa zero. Sitaki. So because of the kids, vile nimeona mtoto wake anahangaika, pia vile wanakaa sijapenda.
So mara ya kwanza ukuwa unaamini. So saa hii umeamini Mr.
Sikuwa naamini.
anaitwa Karanja.
Yeah, Mr.
Umeamini Mr.
Karanja.
Karanja saa hizi ako na familia.
Naweza sema nimeamini cause I don't think there is a way mtu atatoka huko akuje tu aseme mimi ni bibi yako niko na watoto, and the way wameongea kwa hiyo drama nimeona kumbe ni watu wanajuana.
Watu wanajuana.
Yeah.
So mi ndakupea dakika 2 uangalie hiyo kamera ama dakika 3. Ukuwe na mambo yenye unaweza kuambia Mr. Njoroge since mmejuana mpaka saa hizi. Na maybe mambo unaweza kuweza kuambia bibi yako. So unaweza angalia hiyo kamera, uambie Mr. Njoroge mambo yako, alafu uambie pia bibi yake mambo yenye uko nayo. Ndio tuendelee na maswali zenye zimebaki.
So mimi to Mr. Karanja, I don't know kama nitamuita ex-husband or my baby or what. Let me just call him Mr. Karanja. Nitamwambia mimi kutoka saa hii we'll just be friends, no more, nothing more of friends. Tutakuwa tu marafiki, arudi kwa familia yake kama hiyo ni familia yake, alee watoto wake. Vile tu angenilelea mtoto wangu kama tungepata na mapenzi, amlelee watoto wake, awapende, awasaidie. Juu najua pia sisi watu wadogo things can happen na tunaweza achana, I don't know. Maybe vile alikuwa ameacha bibi yake ndio atakuja kuniacha, I don't want that one. So arudi tu kwa bibi yake peacefully, waende wa reconcile, wafanye vitu zao, tuachane kwa amani and we'll just be friends. Na to the wife, I'm so sorry, I never knew he is your husband. Mimi nilipatana tu na mwanaume akanifurahisha na nikaanguka naye. Of course mapenzi ikikuelekeza huko, wewe ukiona mahali unapewa mapenzi vizuri, siku hizi mapenzi kupata it's very hard. Sasa hata vile tumeachana, I don't know, it's very hurting, sijui nitaanzia wapi. But anyway, arudi tu kwa familia yake, warudi vile walikuwa kama kitambo, na warudishe mapenzi yao ya kitambo, because I don't want to be the reason watu wataachana. Sipendi mimi, I stand for mimi nakuanga na principles. Na principles zangu, one, sipendi mtu ako na familia. Actually mimi ningejua hata Mr. Karanja ako na familia, I would never go into relationship with him. So wacha tu waende wajenge familia yake vile walikuwa, wareconcile mambo yao na warudi vile walikuwa kama kitambo. And for me, I just hope nitapata mwingine mwenye hata ni heartbreak kama mimi.
Na kulingana venye mambo ya happen, wewe mwenyewe tu venye uko unaweza kuwa umelearn nini? Ama unaweza beba Mr. Karanja kivipi?
Mr. Karanja.
Ama umelearn nini?
Okay, kitu nimelearn kwa mapenzi, chunguza. Tafuta marafiki wa mtu mwenye mna date na yeye, uliza maswali. Tafuta hata marafiki wake, those who are very close. Chunguza kabisa, chimba, ujue mtu vizuri. Yeah, 'cause Mr. Karanja, I never saw that coming. Sikuwa nadhani tutafika hapo. But mimi naweza ambia mtu before you, hata ni mi nasema hata nashukuru Mungu sijakuwa nimepata mtoto juu maybe ingekuwa inaniuma juu nimebaki na evidence nilikuwa na huyu mtu, but for now tutasema tu haidhuru, ilikuwa iende hivyo.
Unajua unaweza sema hujapata mtoto but upate kumbe amekuambukiza ugonjwa. Sasa ugonjwa na mtoto, which is better?
Okay, afadhali mtoto kushinda ugonjwa, but I can assure you ugonjwa hapana, 'cause tulienda tukapima everything, we were fine. Tulikuwa tunakaa tukipima pima in case of anything, isikuwe mtu anaenda huko anauma anauma alafu alete huyu mwingine. Yeah, tulikuwa tunakaa tunaenda tunapima. He was a nice guy actually, unge doubt anything.
So umempigia simu since ukuja hapa? Umempigia simu since tutoke hapa mambo ya kuwa venye alikuwa?
Mimi sijaongea na yeye, maybe we shall talk later.
Mbona hujaongea na yeye?
Hasira. Mimi nikikasirikanga na natakanga ninatulia kwanza, I think and rethink, alafu sasa I take action.
Hasira kwa nini? Oh.
Yeah, so maybe tutaongea na yeye after hapa, nimwambie vile imekuwa, nimwambie sasa tutaachana. Yeah, and that all that.
Na akisema akuachi, akulilie kabisa, aseme mkwe wawili. Unaweza kubali kuwa kama second wife ama utaona aje according to you?
To be kukuwa second wife, no. Because of course kuna vile maybe siku moja itaenda mapenzi rudi kwa first wife. I don't know. Na hapo nitakuwa nimebaki tu.
You don't know.
Mimi siwezi taka kukuwa bibi wa pili, so I'll have just to remove myself.
So my true fan, I think umesikiza venye mambo yamekuwa.
Yes.
And if you have something to comment, still you can comment down there at Kito Smart KE TV. So umeamua wewe, umesema no.
Yeah, mimi kukuwa bibi wa pili tano.
Huwezi kuwa bibi wa pili.
Yeah, na siwezi rudi kwake kwa sababu already ako na familia. He just
Kwake kwa hiyo nyumba ama wapi?
so kwa the house mimi nitawachia, of course mimi niko well up. Pesa nitasema niko nayo, so nawezana kujisimamisha tena.
Uende utafute nyumba ingine.
Yeah, of course it's not easy.
Uachie hiyo.
Mimi nitawaachia tu kwa amani because I don't like dramas. I don't at all. Sipendi dramas.
Lakini vitu zako, vitu ziko pale. So umesema wewe ndio umenunua.
Sasa vitu zangu nitabeba, watakuja na vitu zao za ushago. Unajua nimesikia kwa argument situation huko nyumbani it's very bad. So
So umefeel the pain of the lady.
yeah, of course I had to feel the pain. I'm a woman, I'm a human, niko na utu. So vile wameelezea, vile pia wanakaa, sijapenda. So vitu zangu tu nitatoa niwaachie nyumba, kama watawezana kulipa ni sawa, wakishindwa wahamie kwa nyumba wanawezana.
Wanawezana nayo.
Yeah.
So mimi sina lingine, mimi nimesema ni asante. Mungu azidi kuwabariki. Nyinyi wenyewe mmejisikizia mambo yenye yamekuwa. Sababu huyu ameongea kama yeye, ameongea kiyeye, na pia mimi nimemwambia venye ninajua mambo yako. So kama ameongea vibaya, unaweza comment hapo chini useme ameongea vibaya, na kama ameongea vizuri still bado unaweza comment hapo chini useme ameongea vizuri. So mimi sina lingine, kuna kitu kumalizia?
Mimi nitasema tu Mungu awabariki. Nimefurahia kwa hiyo wakati tumekuwa na Mr. Njuguna from here. We just part ways, mtu aende anze afresh.
So let us listen from Mr. Njuguna cause huyu ndiye amejiongelesha na hatujaweza kupata wakati yenye tunaweza ongelesha Mr. Njuguna peke yake kwa sababu aliweza kubaki na mambo yake wakasoti. Nikaona maybe kumweka pamoja tuongeleshane ningekuwa naleta shida mingi ama ningezidi yani si kuweza kupata huo muda, wacha ikuwe hivyo. But sasa hivi ameongea, so tukipata wakati ndaweza kuita Mr. Njuguna maybe tuweze kuongeleshana na yeye peke yake, the deputy principal, ndo tuone itakuwa namna gani. So mimi nimesema asanti, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Kama kuna kitu comment, comment hapo chini utuambie ni nini huyo angefanya ama atumie njia ipi kuweza kupata vitu zake, na kama ataelewa akae hivyo pia ni sawa, ataelewa akae hivyo. Mimi nimesema asante, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Kama nimekuudhi mahali, mimi nitakwambia pole. Sisi ni binadamu na lazima tukosane, na kama bado tuko wewe umenikosea, utaniambia pole. Sina lingine ila bali tukutane tu next time. Bye bye. Asante.